Kama wanachuo wanarudi na wanafunzi wetu wa form 6 wanarudi, ni kweli watakuwa wanatoka katika maeneo mbalimbali, na ndio maana tunafikiri hili swala la kupima joto linaweza likakupa viashiria na kujua, kwa maana wanatoka maeneo mbalimbali, hatuwezi kujua. Kwa hiyo tunataka tuweke control, na kila taasisi ikiweza kuwa na hicho, na bahati nzuri hapa tumesikia karibu wote wamesema watakuwa na hicho kifaa cha kupima joto, na angalizo limetolewa na mganga mkuu. Sasa hizo barakoa nazo zitakuwa nyingi, zinaanikwa anikwaje, zitakuwa wapi? Sio tena mnaazimana mle ndani, wanafunzi msikize. Hiyo unaweza ukachukua leo ukaenda nayo na huyo anampa mwenzake na nini, na wakati wa kwenda kununua tena mnajaribisha, sijui unasema hii naona haifiti na. Mwangalie kote huko, lazima tusimamie vizuri kabisa, na kama ni kuanikwa zinaanikwaje, zitakuwaje, na ikiwezekana kuweka na lebo inaandikwa na jina kabisa, msije mkajichanganya mle, alafu baadaye ukakuta tumetengeneza jopo hapa la namna ya kufanya maambukizi kule tunakokwenda. Kwa ni vizuri sana shule zote na vyuo vyote mkawa na utaratibu mzuri, zikajulikana zinaanikwa anikwaje, kama ni kitandani ni wapi, itakuwaje, tunataka tufahamu, na ni vizuri tukalizungumza hapa, la sivyo inaweza kaleta barakoa zitakuwa nyingi, ichanganya mle, alafu nachukua nyingine ambazo zina contamination tayari. Lakini wanafunzi waliokuja hapa kule shuleni mmetubariki sana. Huwa mnakuwa na debating societies, mnakuwa na wengine wa mazingira, kuna wengine za rushwa, kamati za aina mbalimbali. Headmistresses na headmasters, hakuna ubaya kwenda kuanzisha kamati pia ya kudili na corona. Lakini ya tatu, kuhusu maji, tumezungumza na wenzetu wa TUWASA na wananisikiliza huko waliko. Tumesema hili zoezi lote hili haliwezi kufanya kazi kama hakuna maji. Hii kitu itakuwa totally dysfunctional, haitaweka kama hamna maji. Na maji yenyewe ni maji tiririka kama tulivyosema na mambo mengine. Kwa hiyo natoa maelekezo kabisa tuelewane. Mnakwenda wale mnaodaiwa vyuo, kama mnadaiwa muonyeshe mpango wenu. Mimi mwezi ujao nitakulipa kiasi hiki, mwezi ule mwingine kiasi hiki. Kwa sasa hivi nitakulipa kiasi hiki ili tuweze kupata huduma pale na maji yote yafunguliwe. La sivyo kundi litakuwa kubwa kule shuleni, hakuna maji kule, alafu tunaanza kusikia maambukizi yanaingia kule.
Sisi kama viongozi wa elimu tunatoa ushauri na tumetoa maelekezo kwamba watoto wametoka majumbani, wamekaa miezi mitatu kule majumbani. Wakifika shuleni kuna utaratibu wa walezi wa shule kwa ajili ya kuwapima. Kwa mfano watoto wa kike tunaangalia swala la mimba kwa kipindi cha miezi 3, na kuna vipimo mbalimbali ambavyo unaweza kuvitumia kumwangalia mtoto kama ni mjamzito au la. Tumewaasa walimu wetu watumie utaratibu mzuri wanaotumia siku zote watoto wanapotoka kutoka likizo kuja wapi? Kuja mashuleni. Kuna vipimo ambavyo wanavitumia pamoja na waganga wetu ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wapo salama salimini. Kwamba sisi kama mkoa tumejiandaa kuwapokea watoto wote, na ninaamini wazazi wenzetu wametusaidia kwa namna moja nyingine kuhakikisha watoto walikuwa wamekaa salama salimini kule majumbani kwao. Lakini ikatokea kwamba kuna changamoto kama hiyo, mtoto amepata ujauzito, taratibu, kanuni na sheria zinafuatwa. Lakini hatuwezi tukaassume sasa hivi kwamba kuna watoto wana changamoto hiyo mpaka kwanza ithibitike kwa vipimo sahihi kabisa vinavyostahili.
Tumewataarifu pia wawaambie watoto wanapokuja waje na barakoa zaidi ya tatu za kufua.
Kama taasisi tayari tulishanunua sabuni zipo, vyombo vya kunawia vyote tayari vipo na sanitizer.
Tutatoa semina maalum kwa ajili ya wanachuo watakapokuwa wamekuja kuripoti kwa ajili ya kuwahamasisha zaidi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo.
Kupanda kwa joto kusilete taharuki. Joto linapanda kwa vitu vingi. Ni daktari ndio anaweza kathibitisha kwamba hili joto linaendana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tusione tu joto limepanda, hey, corona imefika hapa.
Tumejiandaa kurudi shuleni na baadhi yetu tumesharudi, nikiwa na wenzangu. Tunashukuru kwa uongozi wa shule ya sekondari Milambo.
Ametumiza sana tufike siku ya tarehe 30 ili tarehe 31 wataalamu wa saikolojia na wataalamu wa afya watakuja kuongea na sisi. Nashukuru sana.